Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na kufikia tumekutana kwa zote ambazo tuende kwa mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Team Zari, mtoto wa Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Nillan. Hapa wao wamekuja kumvaa Hamisa Mobetto kwa kuchukua ile video ambayo Ricardo Momo alikuwa amebeba Naseeb Junior, na Naseeb Junior akawa ameweka kidole kwenye pua yake na baadaye akawa ametoa akalamba. Sasa kumbe issue kama hii ishawahi kutokea nyuma, ambapo mtoto wa Zari the Boss Lady, namzungumzia Nillan, pia alifanya hicho hicho kitendo cha kuweka kidole kwenye pua halafu akawa amelamba. Wanasema kwamba Team Zari walimtukana sana Nillan, na wakasema kwamba wao ni mchafu mara si ni nini. Sasa mbona huyu hapa kafanya hivyo na wala hamtukani? Kumbe mnakuwa mnamchukia sana Zari the Boss Lady na watoto wake. Kwa team Zari the Boss Lady wamekuja juu, wanasema kwamba kitendo cha Naseeb Junior kufanya vile ni kawaida kwa watoto, watoto wengi wanafanya hivyo. Kwa hiyo acheni kuwa mnatukana watoto. Tunakumbuka kipindi kile ambacho timu wategesha mimba, wadangaji wategesha mimba kwa wanaume matajiri ambao ni Hamisa Mobetto. Sasa mtegesha mimba kwa wanaume matajiri walimcheka Nillan sana. Ona sasa hii, mbona hawamcheki huyu? Yaani kila linalotokea kwa Zari huwa wanamcheka, wanageuka kuwa wao wanajiona kwao ni sahihi, wao hawawezi kufanyia kitu kama kutokea kitu kama hiki kwao, wanamcheka Zari the Boss Lady. Mbona huyu hapa hamcheki? Sasa ni baada ya hiyo video kwa imepostiwa, NJ akiwa anashika kwenye pua na kulamba. Wakasema kwamba timu wategesha mimba walimcheka sana Nillan, wakamcheka wakamtukana Zari the Boss Lady kwamba oh, malezi mabaya, oh, mara si nini nini, mbona sasa huyu hapa hamcheki? Jamani, acheni kuwa mnachekacheka watu na makasiriko ya kijinga sio na maana. Wasema Tiffah alituwekeaga kwamba Tiffah yeye alituwekeaga kabisa kwenye mkate, si mnakumbuka? Nakumbuka kimoja Tiffah alikuwa ni mchapati zile, si mkate, akawa ameshika amejipangusa alafu akashika mkate, maisha yakaendelea. Wasema mtajijua wenyewe sasa. Wasema kwamba watoa mimba wanajua wapi mambo ya watoto wadogo. Wao ni vielele tuna ujinga kuongea mambo ya kijinga kijinga. Wasema kwamba sasa hivi wana pretend kama vile hawajaiona hii. Wakati ingekuwa ni kwa Zari, basi kila mmoja angeongea. Lakini sasa hivi wanajifanya wana pretend kama vile hawajakiona kile ambacho amekifanya Naseeb Junior. Like kama ingefanywa kwa Zari the Boss Lady au mtoto wa Zari, basi ingekuwa ni kelele Instagram nzima. Kwamba wamekaa kimya kwa sababu ni Naseeb Junior, lakini ingekuwa ni Nillan au Tiffah kelele zingekuwa ni nyingi sana. Kama jamani, Zari the Boss Lady ni ndoto yao, ni jinamizi lao, lazima kila siku wakilala wanaota linawatokea. That's why kila siku lazima wamzungumzie Zari the Boss Lady. Wasema yamewakuta sasa, watasemaje kwa mfano? Wasema Zari ndo kila kitu kwao. Zari hawawezi kuacha kumwongelea kwa sababu ndo anawahakikishia, anawapa nguvu ya kwenda kwa choo. Wasema achana na hao wenye gundu lao, wanajaribu kujifariji tu, lakini ukweli ni kwamba Zari kawazidi kila kitu na vitu vingi wanamwiga Zari the Boss Lady, na wala hawawezi kumweza yule dada kwa sababu ni mbarikiwa na yuko smart kuliko wao. Wasema mnanionea wivu, nimetegesha mimba kwa wanaume matajiri. Ameposti hapa mdada mmoja hivi ana mashavu, au dada ashafanya surgery sana huyu, huwa anataka kuwa anavyotaka yeye, maana yake anaweza kumsema hii pua isogee pembeni, macho yake hivi, kwa sababu Hamisa Mobetto pia akicheka mashavu fulani waga anatuma mashavu fulani ambayo tunaumuka, lakini sasa leo mweka huyu isi amepitiliza sana kwa kuumuka, amepitiliza kweli kweli. Sasa lakini wanasema kwamba huyu ndo Hamisa mwenyewe ambaye ni mtegesha mimba. Mnanionea wivu kwa sababu nimetegesha mimba kwa matajiri. Kwa manake yeye kazi yake ni kutegesha mimba kwa wanaume matajiri. Wasemela wewe jamani, kwamba hatutaki tusitaki, watoto washakuwa ndugu. Kwa hiyo hata sisi wazazi tukigombana, ila watoto watabaki ndugu. Itatokea wale watakuja da kumtembelea mdogo wao, na yeye atakuwa aende South kuwaona ndugu zake. Hivyo yani imeisha. Maanake hapa ataonekana kidogo anamtetea Zari, sijui anamtetea Hamisa. Wanasema kwamba amka basi wewe, amka toka ndotoni, naona unaota Unaota kabisa. Wanasema kwamba hadi mida hii nadhani utakuwa kashaamka. Wanasema hiyo sahau.
Okay, ananukuu maneno ya Hamisa Mobetto kwamba tutake tusitake watoto washakuwa ndugu. Kwa hiyo hata sisi wazazi tukigombana, ila watoto watabaki ndugu. Itatokea wale watakuja da kumtembelea mdogo wao na yeye atakuwa anaenda South Africa kuwaona ndugu zake. Kwa hiyo hii ni kauli ya kwake Hamisa Mobetto ambayo kuitoa kipindi cha nyuma akiwaambia kwamba hata kama kinuna kiaje, wale ni ndugu, hata kama yeye atagombana na Diamond, lakini undugu hawezi ukafa kati ya Dylan pamoja na Tiffah na Nillan. Wasi kwamba hadi mida hii nadhani atakuwa kashamka. Hiyo sahau kabisa, nakupa hii zawadi haitatokea milele. Wasi kwamba ndio alivyosema mwenyewe kwenye 40 ya mwanae mbele ya Shilawadu. Dada alijua kujidai yule na kutuma timu yake imtukane Zari na wanae. Kweli malipo ni hapa hapa duniani. Kifupi ni kwamba hata ufanye nini, Zari hutakuja kumfikia we mwanamke, utateseka sana. Wasema yet no one claim her publicly. Wasema kwamba Pugis no photocopy, Pugis photocopy. Wasema Yesu wangu jamani, huyu mwanamke ni mdangaji tu, hana bahati ya kupendwa. Wasema kwamba haki nikimtazama Zari Boss Lady na hawa wanawake wengine wote wa Diamond, naona Zari ni tofauti kabisa na hawa wanawake. Alafu ni level nyingine kabisa, wala hawawezi kumfikia. Miaka nenda miaka rudi, watakaa watakaa watakaa, watasubiri sana na hawataweza kumfikia Zari the Boss Lady. Mwanamke aliyebarikiwa, mwanamke mwenye kila sifa, mwanamke ambaye hana mapungufu yoyote kwa upande wangu nikimtazama. Kwa hiyo hapa namuona Zari the Boss Lady mwanamke ambaye hana mapungufu yoyote, ni mwanamke ambaye yuko vizuri, ni mrembo kweli kweli, anavutia, amekamilika, ni tajiri, ana pesa na kila kitu. Kwa hiyo yuko perfect, kifupi tunaweza kusema hivyo, na hajapungukiwa na chochote. Unasema kwamba Hamisa aliyataka mwenyewe, sasa hivi acha mkute, acha ateseke, maisha ndio haya haya. Ukichagua udangaji utakufa kwa kudanga tu. Ukichagua njia iliyo njema utakuwa na maisha mema kweli. Lakini huyu dada alichagua udangaji na sasa anajuta kwa nini anadanga tu na hakuna manufaa yoyote ambayo anayapata. Kikweli namuonea huruma na bado tu, na bado yatamkuta zaidi ya hayo ambayo yanamkuta kwa sasa. Pole yake. Unasema kwamba mtegesha mimba huyu hali ni mbaya sana kwake. Huyu mtegesha mimba hali ni mbaya sana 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 sana. Bwana, mimi ni mwongeaji sana. Wewe weka comment hapo chini step nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembea channel hii ya 2GETHER Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unafuata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baada ya tokea makengele unagusa mara moja, maana yake umejihakikisha kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia kwa info zaidi.